Uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar, mchezo umemalizika Simba bao 1-0 dhidi ya Stellenbosch. Nipo na ndugu yangu Kabwe hapa. Umeutazama mchezo, kwanza zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 za machozi, jasho na damu. Uwanja wa Amaan Complex kweli. One of the best match ambayo tumewahi kuishuhudia kwa kipindi hichi ambacho Simba Sports Club wameingia kwenye mashindano ya CAF kiukweli. Lakini kiuhalisia overall mechi namna ambavyo ilivyokuwa ilikuwa ni moments mbili tofauti. Kipindi cha kwanza namna ambavyo Simba walivyoweza kuutawala mchezo, wametengeneza nafasi nyingi sana. Shida kubwa ilikuwa ni namna ambavyo display ya Stellenbosch ilivyokuwa. Kwenye box lao walikuwa wamejaza watu wengi sana, kiasi ambacho ikapelekea mpaka Simba Sports Club kushindwa kuwafungua kirahisi na kuingia kwenye boksi ili kuweza kupata hizo nafasi za wazi zaidi na kuweza kuzitumia na kuweza kufunga magoli. Lakini ukiacha hivyo, mipira ambayo walikuwa wanategemea Simba zaidi ilikuwa ni ama wapige nje ya boksi au wasubiri second balls kuweza kufanya nini, kuweza kufunga, kitu ambacho pia kilikuwa ni kigumu mpaka ilivyokuja moment ya set piece ilivyotokea hiyo, Jean Charles Ahoua anapiga, Kibu Dennis anampoteza golikipa, wanapata Simba goli moja, na mwisho wa siku second half mwalimu Fadlu Davids anaamua kuifunga mechi. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Second half mwalimu Fadlu Davids aliamua kuifunga mechi kivipi? Kipindi cha kwanza walikuwa na force kutafuta goli moja ili wawatie pressure Stellenbosch. Stellenbosch baada ya kufungwa lile goli moja, watu wote wameona second half ilibidi wa react na wenyewe waanze kutafuta goli la nini, la ugenini. Lakini Simba wao wakawa wanasubiria kwenye moments zifuatazo: counter attacks na turnover. Simba wamefanya kama counter attacks tatu hivi ambazo kiuhalisia kama wangekuwa clinical enough, Simba walikuwa wanaimaliza hii mechi kwa magoli mawili, ikiwemo ya mwisho ambayo amekosa Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni moment ambayo Simba walikuwa wanaimaliza mechi kwa counter attack, na ndicho ambacho mwalimu alikuwa anataka hivyo. Kwa hiyo Simba wangepata magoli mawili, hata mechi ya pili pale Durban Afrika Kusini ingekuwa ni rahisi zaidi. Kwa kwangu mimi nimeuona mchezo kwa taswira hiyo, lakini kiukweli wale Stellenbosch ni moja kati ya timu nzuri sana, wana discipline nzuri ya ukabaji, umeona. Lakini ukiacha hivyo pia sio timu bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Wana moments zao ambazo zinatishia, hasa wanapokuja kwenye counter attack, wanatumia zaidi mawinga. Lakini nimemwangalia Diven Titus bado ni yule yule. Tumefanya interview mara kadhaa nikawa nawaambia kwamba Diven Titus aina yake ya uchezaji hautofautiana na Kibu Dennis. Sio clinical enough. Ndivyo ambavyo ilivyotokea hata leo. Kama mlikuwa mnaona alipata nafasi kama mbili hivi, aliingia kwenye boksi, kuna muda maamuzi yake hayakuwa sahihi sana. Kwa hiyo naamini hata mechi ya Durban kwa Simba inaweza ikawa kidogo ina advantage kwa sababu wale watataka kutoka. Na kwa uwezo wa Elie Mpanzu ambao ameonyesha leo kwenye counter attack, kwenye turnover, wale jamaa wajiangalie sana, inaweza ikawapalia hii mechi.
Ahoua akaibeba Simba leo.
Ahoua hajaibeba Simba leo. Ahoua hajaibeba Simba leo. Ahoua ndo nafikiri kaiua Simba leo.
Ahoua
Ahoua ndio kaiua Simba leo.
kiaje Kabwe?
Nafasi aliyoipata mwishoni, kaka, kama Colombia pale watu wanakupiga risasi, ni nafasi clear ambayo kiuhalisia kwa aina ya mchezaji kama yeye alipaswa kuumaliza mchezo. Lakini kiuhalisia unaona kirahisi kabisa anaenda anapiga mpira unaenda unatoka nje. Kwa kwangu mimi Ahoua nafikiri hajawasaidia Simba. Ahoua amewaua Simba. Yeah, of course amefanya mechi kuwa ngumu zaidi wakati ilikuwa mechi ilikuwa inarahisika kirahisi kabisa kwenye moments kama ile ambayo alipata dakika za mwisho kabisa.
Kabwe, safari ya Simba kuelekea fainali ni safari aina gani ama muonekano wa aina gani kwa namna ambavyo Stellenbosch wamecheza leo hii, lakini utofauti wa Simba mchezo wa mwisho dhidi ya Al Masry na mechi ya leo, utofauti hasa ulikuwa ni upi?
Utofauti wa mechi ya Al Masry na mechi ya leo nafikiri ni Amaan Complex na Benjamin Mkapa. Nilikuwa naiona Simba ambayo haiko comfortable.
Simba ya leo Kabwe?
Haikuwa comfortable. Yani wakicheza Benjamin Mkapa, unaona ile pressure mpaka kwa wachezaji kuforce mashambulizi yani.
Leo naona kama ile comfortability imeondoka yani. Huo ndio tofauti mkubwa ambao niliuona kwenye mechi ya Al Masry na mechi ya leo dhidi ya
Pengine tungewashuhudia Simba anacheza Benjamin Mkapa, ilikuwa sio Simba hii ambayo tumeiona leo New Amaan Complex.
Mimi naamini hivyo. Naamini hivyo. Yaani kuna kitu kingeongezeka zaidi cha ziada. Yaani kingeongezeka kitu kikubwa zaidi, ile nafikiri ile pressure kwa wageni, umeona, lakini hata ile hamasa kwa wachezaji wenyewe ingekuwa ni kubwa zaidi. Kwa kwangu mimi nafikiri utofauti mkubwa uliokuwepo leo ni Amaan Complex na Benjamin Mkapa. Comfortability ya wachezaji wa Simba sikuiona kwa kiasi kikubwa sana. Ila kwa maana ya ule upambanaji, ubora, namna ambavyo walivyokuwa na force mashambulizi, still Simba leo walikuwa bora kiukweli. Lazima tuongee ukweli. Umeona walichokikosa Simba bado ni ile kuwa clinical. Simba kama kuna kitu Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kukifanya ni kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji kwenye kutumia nafasi. Guys, Simba wametengeneza nafasi zaidi ya 8 leo ambazo kiuhalisia kama wangekuwa clinical enough, kama tulivyosema kwenye tournament unapata nafasi nyingi sana, basi tumia hata mbili. Kama wangepata hizo nafasi mbili au tatu, ni rahisi hata kwenye mechi ya marudiano kuimaliza. Lakini kwa staili hii mnashinda kigoli kimoja, mnakosa nafasi nyingi sana, inaweza ikawapa wakati mgumu sana kwenye mechi ya marudiano. Hawa jamaa nimewaangalia, wanajua mpira na technical ability yao ni nzuri sana.
Kwa picha aliyoonyesha kipindi cha pili Stellenbosch kwa Simba Sport Club, kuna sehemu lazima afanye mabadiliko Mwalimu Fadlu au aongeze nguvu mechi ya marudiano.
Discipline kaka, nidhamu ya mchezo. Kwa jinsi ambavyo nilivyoona kipindi cha pili wa jamaa wanakuja. Unajua jamaa walikuwa wanakuja afu kuna muda walikuwa washaanza kuwazidia Simba Sports Club kwenye pace. Umeona waliongeza speed zaidi. Alafu nikaona pembeni mwa uwanja hasa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, ndio maana mwalimu unaona alishtukia, akaamua kumfanyia sabu Tshabalala, akamuingiza nani Valentine Nouma, kwa sababu aliona kabisa ule upande ni upande ambao Simba Sports Club wamezidiwa ubora.
Nauma. Valentino Nauma, of course.
Ndio upande ambao alikuwa anacheza Devin Titus pamoja na yule Nigeria Godswill ambaye leo alikuwa na siku mbaya kazini, Elie Mpanzu kamshughulisha kweli kweli. Lakini baadaye mwalimu wa Stellenbosch Steve Barker akaamua kufanya sababu, akamuingiza fullback mwingine. Kwa hiyo akaongeza tena ubora kwenye ule ule upande. Ikawa ni ngumu zaidi kwa Simba Sports Club kwa sababu ndio upande ambao pia walikuwa wanautumia kushambulia, lakini ndio upande pia ambao walikuwa wanauacha huru wapinzani wakawa wanaushambulia. Sasa kitu gani ambacho wanapaswa kukiongeza Simba ni nidhamu kwenye mechi inayofuata. Wanapaswa kuwa na discipline ya hali ya juu sana. Wale jamaa ukiwaachia nafasi mbili tatu inavyoonekana wanaweza wakakuumiza.
Historia inaweza ikahukumu Simba. Orlando Pirates walikuja ardhi ya Tanzania wakafungwa goli 1-0 dhidi ya Simba. Kaizer Chiefs walikula 3 mbele ya Simba. Amekuja Stellenbosch amefungwa bao 1. Simba ukienda Afrika Kusini shughuli yao inakuwa ni ngumu. Mechi zote za Sauzi Simba hajapata matokeo. Huenda historia ikahukumu Simba Afrika Kusini.
Always historia kwenye mpira wa miguu ina mata. Yaani ukubali ukataa, historia ndio inautengeneza mpira wa miguu. Unaweza ukawa unafanya vizuri kwa timu fulani hivi. Labda unaweza kusema Simba ni bora kwa Mbeya City, kila wakikutana nayo wanamfunga. Lakini Simba wanapokutana labda na KMC inakuwa ni ngumu kuweza kuwadhibiti KMC. Na kweli historia ikawa hivyo hivyo. Kwa mfano nitakupa mfano, ilikuwa mechi ya Tanzania Prisons na Simba Sports Club au Young Africans. Kihistoria sio mechi rahisi. Umeona historia inavyomata kwenye mpira wa miguu. Yaani mara nyingi Simba na Yanga walikuwa wakienda kwa Tanzania Prisons Mbeya, walikuwa wanasumbuka sana kupata matokeo mazuri kutokana na staili ya uchezaji wao. Ni historia hii. Simba kwenye historia wameenda Afrika Kusini dhidi ya Orlando wakapoteza, wakaenda kwenye hatua ya matuta wakatolewa.
Of course, zile Kaizer Chiefs. Of course.
Dhidi ya Kaizer Chiefs wameenda kule wakapigwa chuma 4.
Sahihi.
Kwa nafikiri historia ina mata. Ila kitu pekee ambacho nafikiri kinaweza kikawa ni tofauti kwa msimu huu, Simba ameondoka na ushindi hapa. Nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Tunaitaka ile hamasa, namna ambavyo nafikiri umakini unaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa tofauti na mechi zilizopita. Simba wanaonekana wanahitaji sana kuingia fainali kwa ajili kwanza ya kuvunja record ya Young Africans. Young Africans ndio wameweka record ya kuingia kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Watu wasijisahaulishe hilo. Simuelewa vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo Simba atataka kufanya kila aina ya jitihada ili kuweza kufikia hii records. Lakini pili, Ni kutaka kuonyesha umma wa Tanzania na Afrika kwamba sisi tuna deserve kufika kwenye zile ranking namba 4. Hatujabahatisha. Hatujabahatisha kwa maana kwamba tumefika finali ya CAF Confederation Cup. Lakini tatu ni wachezaji wa Simba. Nikiwauliza wote hapa ni nani ambaye alitegemea kwamba mnyama Simba msimu huu angetoboa kwenda nusu finali? Hakuna hata mtu mmoja angenijibu hapo kwamba mnyama Simba angefika kwenye hatua ya nusu finali. Sasa ile inajenga self motivation kwa wachezaji.
Kabwe, Simba ameonekana kuwa hatari sana anavyomaliza mechi katika ardhi ya nyumbani, hasa hasa ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wataenda kupambana sana.
Simba anaenda kumaliza mechi Afrika Kusini, huenda ikawa ina ugumu wote kwa Simba kwa namna ambavyo anaitaka fainali.
Simba bahati nzuri msimu huu ana record nzuri ya kumaliza mechi zake mbili za ugenini. Mechi ya kwanza dhidi ya Sfaxien. Sfaxien alikuja hapa akachezea. Akaenda mnyama Simba na wapi Tunisia, akaenda mnyama Simba akashinda goli 1-0. Sijui umeelewa?
Sahihi.
Mnyama Simba dhidi ya Bravos de Maquis. Bravos de Maquis alikuja hapa akafa. Mnyama Simba akaenda Angola, akaenda akapata sare. Kwa hiyo ukiangalia msimu huu kwenye records, mnyama Simba ana records nzuri anapoenda kucheza wapi? Ugenini. Kwenye mechi mbili, yani kwa maana head to head ya mechi mbili. Ina maana mnyama Simba ana record nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni advantage kupata goli moja, lakini pili Simba wanapaswa tu kuongeza hiyo nidhamu, lakini kwa maana ya uhalisia wa kupata matokeo mazuri. Mimi naamini mnyama Simba ana uwezekano wa kupata matokeo mazuri pale Durban pale Afrika Kusini, kwa sababu hao pia hawana mashabiki wengi wa kuanikiza hivyo. Simba watacheza ni kama vile mechi ilivyokuwa ya Sfaxien, ndivyo nafikiri hii mechi itakavyokuwa. Yaani mashabiki sio wengi, kwa hiyo pressure itakuwa ya kawaida. Kitu pekee ambacho nafikiri Simba wanapaswa kuwa nacho makini zaidi ni ubora wa Stellenbosch. Wanaonekana ni timu nzuri kiukweli.
Fadu leo Kabwe alijaribu kufanya rotation ya kikosi. Joshua Budo Mutale ameonekana, Deborah Fernandez Mavambo ameonekana, Leonel Ateba ameonekana. Pengine kiufundi zaidi Fadu alikuwa analenga nini kwenye mchezo wa leo na rotation ambayo ameifanya?
Second half kama uliona, yani Steve Desse Mukwala alikuwa hana msaada na timu second half. Kivipi? Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanakuja. Steve Desse Mukwala sio mzuri kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo ilimbidi mwalimu Fadlu Davids ahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Ni nani? Ni Leonel Ateba Mbida. Ndio ana uwezo wa kukaa na nini? Na mpira. Lakini ana uwezo wa kugongana na wale mabeki wakati mabeki ili kuweza kuwafanya pia wasitembee kwenye eneo kubwa la uwanja. Lakini kipindi yuko Steve Desse Mukwala, wale mabeki wakati kwa maana ya Olivia Ture pamoja na Moloisane, kama walikuwa wanasogea juu kuongeza idadi ya wachezaji ili kuimeza safu ya kiungo ya Simba pamoja na safu ya ushambuliaji. Walikuwa wanatafuta goli. Lakini kuingia kwa mtu kama Leonel Ateba, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuhold mipira, ilikuwa inawafanya wale sasa wale mabeki wakati wasiweze kutoka mara kwa mara, kwa sababu anajua kuna mtu ana uwezo wa kukaa na mpira, alafu akawafanya wale mawinga wa pembeni wa Simba hususan Elie Mpanzu alishaonekana kuwa ni threat kwenye mchezo wa leo, kuja kuwazuru zaidi. Kitu pekee ambacho sijakielewa leo kwa mwalimu Fadlu Davids ni sabu ya Joshua Mutale. Yes, Joshua Mutale alifanya vizuri kwenye mechi ya Mbeya City, mechi za kombe la TFF anafanya vizuri, lakini bado mimi sikuona kama ana ubora huo.
Kwa kucheza mechi kama ile.
Binafsi nafikiri Edwin Balua alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kitu bora zaidi kuliko na Joshua Mutale. Lakini kama angekuwepo pia Ladack Chasambi, alikuwa angeweza kufanya kitu bora zaidi kuliko Joshua Mutale. Joshua Mutale confidence imeondoka. Lazima watu tuambie ukweli. Na hata yeye pia naona safari yake kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu inaweza ikawa ndo mwisho wake, inaweza ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo hizo sababu alizozifanya zilikuwa ni hivyo, kuongeza na kuongeza speed, kwa sababu ukimtoa Kibu Denis automatically utataka speed tena kwenye eneo la ushambuliaji. Na hicho kitu Joshua Mutale anacho. Shida kubwa ni hana confidence, huo ubora wa Kibu kwa hivi sasa Joshua Mutale hana. Kwa hiyo hakuongeza kitu chochote cha ziada. Sijui umeelewa vizuri.
Sahihi.
Tofauti na mimi naamini angeingia Barua au Chasambi wangeongeza kitu, au wangebaki huyo huyo Kibu Denis. Kuna kitu kingine kingeongezeka zaidi.
Kabwe, asilimia za Simba kufuzu kuelekea fainali hivi sasa zipoje kwa namna ambavyo tumewatazama Stellenbosch? Tuliongea mimi na wewe tukasema kwamba Stellenbosch wanaingia kama underdog, lakini pia hawana mafanikio makubwa kama Simba. Tumewatazama leo uwezo wao, asilimia za Simba kuelekea fainali zipoje mpaka hivi sasa kwa uwezo wa Stellenbosch ambao tumeutazama leo?
Asilimia za Simba kuingia fainali ni 50 kwa 50. Yes, 50 kwa 50. Kwa sababu bado mechi iko wazi. Lazima tuelewe hicho. Simba kashinda goli 1-0 guys. Lazima watu waelewe. Goli 1-0. Kwa hiyo ina maana Stellenbosch akienda kule akipata goli moja, game ishakuwa tie. Game ishakuwa ngumu kwa Simba.
Imesha kwa nguvu.
Sio vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia bado 50% kwa 50 Simba Sports Club kwenda finali. Lakini kwa sababu Simba ana experience na mara kadhaa nimeona hata huyo mwenyewe Stellenbosch akistruggle kwenye uwanja wake wa nyumbani, hasa anapokutana na timu nyingi nzuri, Simba inawezekana akawa na advantage kubwa ya kwenda finali kuliko Stellenbosch
Kabwe, performance ya Elie Mpanzu mechi dhidi ya Al Masry ameonekana kuwa na performance bora, lakini mchezo wa kwanza wa leo wa nusu fainali ni yule Elie Mpanzu ambaye tumemuona katika mechi mbili za robo fainali.
kabisa. Na nafikiri yule Mnigeria God's will, baada ya yani, kama mngekuwa Zanzibar mngempelekea Mike mzungumzie Elie Mpanzu Kibisawala, nafikiri angekwambia kwamba lile ni shetani. Jamaa anajua sana mpira.
Elie Mpanzu Kabwe.
Ni shetani. Angekwambia bwana, huyu jamaa ni shetani, anajua sana mpira. Kiukweli, tukiwa honest, unaweza ukawa ni mpinzani wa Simba ama ushabiki Simba alafu ukawa unamkataa Mpanzu kwa macho ya watu wengi, lakini ukikaa ndani ukijifungia kimoyomoyo unasema ah, Elie Mpanzu anajua nini? Si umeelewa vizuri eh? Yaani wewe mwenyewe unakaa unakubali kabisa Elie Mpanzu anajua. Ukimfuata God's Will ukamuuliza, atakwambia shule alikuwa anaipata. Jamani mwepesi. Yaani hakuna kazi ngumu kama unaweza ukapokea mpira afu hapo kwa hapo ukawa na uwezo wa kugeuka na kwenda kufanya maamuzi. Brother, ukimwona mchezaji ana kaliba na uwezo wa namna hiyo, ujue huyo sio mchezaji wa kawaida. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji bora na amekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, haswa eneo la ubunifu.
Kabwe tumalizie na hili. Simba Clatous Chota Chama na Simba Elie Mpanzu. Simba ambayo ina Chama na Simba ambayo ina Elie Mpanzu ndani yake. Ipi kwako ilikuwa ni bora?
Ah, we Chama alikuwa ni level nyingine bro. Ya ile Chama ilikuwa Chama ishatengeneza historia kubwa sana hapa Tanzania.
Kwako Simba Elie Mpanzu na Clatous Chota Chama.
Bado ya Clatous Chota Chama ni Simba bora sana. Ile ya Chama huku Luis Jose Miquissone kaka. Chama kafanya vitu vingi hapa Tanzania ambavyo wachezaji wengi wa kigeni kuja kuvifanya inahitaji zaidi ya miaka 5 mpaka 4. Sijui bila vizuri.
Kabwe, Simba ikitolewa hivi sasa utakuwa una deni nao pamoja na Fadlu Davids.
Simba kihistoria nina deni nao, lakini kwa namna ambavyo Fadlu Davids alivyopewa kile kikosi cha wachezaji wapya na alivyotengeneza mpaka hivi sasa, wanastahili credit zaidi kuliko kuwalaumu. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, shukrani.
Nashukuru sana.